Lakini tunakuwa tunajiuliza maswali na kurudi nyuma kwa sababu hatuoni matokeo. Mathalan tunaweza tukasema kwa mfano kwa taarifa za Baraza la Tiba Asili wanakuambia washasajili mpaka 2021 waganga 3,000 wamesajiliwa, lakini dawa karibu 73 zimeshasajiliwa, lakini haukutani nazo hizi labda mpaka mtu aje akwambie bwana, kuna mganga fulani na dawa fulani inaweza ikakusaidia, kitu ambacho pengine ingekuwa wazi kama mataifa mengine ingekuwa inasaidia, ama sivyo?
Ndio. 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 Nakubaliana na wewe.
Msigwa.
Mi nafikiri kuna changamoto nyingi sana, na kama alivyosema mzee hapa ni kule mitazamo. Kuna mtu anaona yeye ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa mfano, mara ya kwanza mimi kuitwa kwenye chombo cha kudhibiti ukimwi, sawa, ilitoka taarifa kuwa dawa kiboko ya VVU yapatikana. Baada ya siku tatu nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu na nielewe vizuri nini nataka kukizungumza. Nilipigiwa simu na wakubwa wale, nikaenda pale. Nilipofika, nilichokikuta pale, akaniambia bwana, dawa vipi? Dawa imepatikana. Kama kuna kitu fulani cha ajabu hivi, nini nataka kuzungumza. Mimi nikawa mtulivu, nikajaribu kusikiliza, kisha nikatoa ule ushuhuda wa watu 50 ambao ndio walinichallenge mimi, nikawapa ushuhuda ule. Kipindi hicho sheria za kusajili dawa ilikuwa bado hakuna, lakini unaona kabisa bado kuna ule unyanyapaa wa hali ya juu, yani kwa nini huyu, kwa nini asiwe huyu? Ndio maana ni lazima tuende kwenye vitendo zaidi kuliko kwenye maneno zaidi.
Unyanyapaa kwa maana ipi ili watu waelewe?
Kwa maana mtu anaweza kaona kwa nini huyu asiwe huyu. Sawa, kwa mfano ripoti mimi niwapelekea. Mimi nilifikiri naambia bwana, hapa katika tafiti yako kuna kasoro A, B, C. Sawa. Au tunataka maelezo A, B, C. Unampelekea ushuhuda na kwambia bwana, ushuhuda mzuri, lakini hakuna kitu kingine chote kinachoendelea. Kwa mfano leo profesa ananialika mimi niende kwake, lakini mimi na barua zaidi ya 3 kutoka taasisi yake kuwa hashughuliki na chochote na kitu hicho. Sawa. Kwa hiyo tungejaribu kubadilisha mtazamo, tunaweza tukalisaidia taifa letu kuondokana na mambo mengi sana. Kwa mfano watu ambao mimi nilipeleka ushuhuda kwa mara ya mwisho, nimesema sasa nimefunga, wametumia dawa takriban miaka 20 mpaka damu imekauka. Sawa. Lakini tumeenda nao kwa muda wa mwezi mmoja, dawa za kufubaza virusi.
Dawa za kufubaza.
Sawa. Wameshabadilishiwa dawa takriban mara 4. Sawa, ifikia damu inakauka, mtu kupanda hata pale kwangu hawezi. Sawa. Tumechukua ile taarifa tumeipeleka, si ndio? Hakuna jibu lolote ile unalofanya ambalo linaweza likatokea. Kwa hiyo kama alivyosema nukta moja hapa, kutokana na utaratibu wa baraza mimi naona ni mzuri zaidi. Tatizo kusema kama mimi kusema bwana unaweza ukamsaidia mtu wa HIV kidogo, inakuwa lazima tuje tufanye tena tafiti upya ya kisayansi, wakati kuna tiba, kuna sheria na tiba za dawa asili ambazo unaweza ukafanya shughuli hiyo na ukaendelea. Mimi binafsi nilikuwa nimesema kwa mchakato nilioupata, nakumbuka wakati wa Jakaya niliitwa Ikulu, bwana vipi, tunasikia kuna dawa. Nikamwambia kweli ipo, na akatoa fedha na akanipa watu nikafanya, na badala tuendelee sawa, pesa zingine zile zikawa hazikuonekana zilipo. Nikasema sasa kwa jambo hili siwezi nikaendelea na nyie tena, kwa hiyo nikawa nimeacha kitu cha namna hiyo. Nachotaka kusema, tunaweza tukabadilisha mtazamo wetu tukalisaidia taifa letu kwa uhalisia, si kwa maneno yote ile. Yeah.
Kwa hiyo licha ya kuingia mpaka Ikulu, lakini mpaka leo bado unahangaika.
Hakuna chochote. Ndio maana nasema watu ambao mlisaidia ni ITV, na nilikuwa nishasema siwezi kukubali mwaliko wote ule, kwa sababu na hizi lugha tufanye dawa sijui kisayansi sijui nini. Mimi ninachosema kwenye HIV ni rahisi zaidi, kwa sababu tutachukua damu yako, tutapima ini, figo, kiwango cha virusi, tutachukua kila kitu, tutakupa dawa. Baada ya muda tutapima, tutaangalia. Ni njia rahisi zaidi. Kwa hiyo nilichosema mimi nimekubali tu kwa heshima yake nitakwenda, lakini nilikuwa nasema kila mtu akitaka sasa, kazi yangu ilikuwa kwa mfano Zambia. Zambia tu dawa ilipimwa kwa muda mchache sana Zambia.
Ujerumani ilipima kwa muda mchache sana. Sasa kwa nini niendelee kulazimisha tunafuatiana na watu wakati kuna mataifa mengine tunaweza tukafanya nao kazi na bila matatizo yoyote? Kwa hiyo nachoweza kusema, kama tutabadilisha mtazamo kwa uhalisia, hatuna sababu ya kuhangaika na madawa.
Sawa.
Tuna dawa nyingi nzuri sana zinaweza kuleta tija katika taifa letu.
Sawa, nakushukuru sana, na bila shaka ndio maana tunakuwa na vipindi kama hivi kuwakutanisha wadau, mwisho wa siku kupata matokeo yale ambayo yanakusudiwa, kama ambavyo amekuahidi hapo profesa kwamba muonane ili mje, utakuja kutupa mrejesho iliendaje. Tutakuwa wadhamini wako. Mtazamaji, tunazungumzia kuhusiana na mchango wa utafiti wa tiba asili katika kutatua changamoto za maradhi. Uko nami Juliet Robert, niko na Profesa Yunus Mgaya, mkurugenzi mkuu wa NIMR, lakini vile vile TR Msigwa ambaye ni mvumbuzi wa dawa ambayo anasema inaweza ikatibu ama ikasaidia katika wale ambao wameathirika na virusi vya ukimwi. Tutarudi tena hapa tupate mapumziko mafupi.